Evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mambo yanazidi kuchemka kule Kakamega siku chache kabla ya katibu mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna kufika huko kwenye ziara zake za kisiasa za Linda Mwananchi. Kama kuna jambo ambalo linazidi kuleta wasiwasi, kuleta hofu kwa serikali ya William Samoei Ruto ni kuona vile ambavyo Edwin Sifuna ameanza kujitokeza kwenye ziara zake za Linda Mwananchi na vile ambavyo maelfu ya vijana wa Gen Z na Wakenya kwa ujumla wameanza kujitokeza bila kuwa mobilized, bila kulipwa, wanajitokeza kwa hiari yao. Ule mkutano wa Linda Mwananchi ambao ulifanyika kule Kitengela umeanza kuleta hali ya wasiwasi kule State House, sio kwenye upande mwingine wa ODM peke yake, mpaka kule State House. Mtazamaji wangu, William Samoei Ruto alilazimika kufanya mkutano wa dharura na wabunge kutoka kule Kakamega ambako tarehe 21 Edwin Sifuna, James Orengo na wale wengine wote wa Team One Term watakuwa wanaingia ground tena kukutana na wananchi. William Samoei Ruto alizungumza na wao na hatujui alizungumza nini ama anakipanga kipi dhidi ya huo mkutano wa Edwin Sifuna ambao utakuwa unafanyika siku ya Jumamosi tarehe 21. Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na ripoti ambazo tunazipata sasa hivi kutoka kule ground, kutoka kule Kakamega, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, baada ya Edwin Sifuna, Babu Owino, James Orengo kufanya mkutano wao wa kisiasa kule Kitengela, kuna maswali mengi ambayo yamekuwa yakiibuka na baadhi ya viongozi wa UDA wameanza kumkashifu na kumkosoa Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wakimwambia kwamba yeye ndio anahusika kwa kupanga hizi mikutano, yeye ndio anafadhili mikutano ya Edwin Sifuna ili kuendelea kupinga utawala wa William Samoei Ruto. Na sasa viongozi kutoka kule Kakamega County siku ya leo wakiwemo wabunge wameanza kutoa vitisho kwa Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na pia kwa Edwin Sifuna ambaye ndio atakuwa anafanya huo mkutano wa kisiasa. Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hajajitokeza mahali popote, hajaonekana hata karibu na Edwin Sifuna, lakini wako na hofu vile ambavyo huyu Edwin Sifuna anaendesha ziara zake za kisiasa, wana hofu ya kwamba anafadhiliwa ama kampeni zake zinafadhiliwa na Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ni katika mkutano ambao ulifanyika kule Kitengela, tulimuona mmoja ya wafuasi wa Jubilee Party, yule ambaye ni Pauline Njoroge, mmoja wa wafuasi wa karibu na marafiki wa Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwenye huo mkutano. Na ni baada ya kuonekana pale sasa, hawa viongozi wa UDA ama viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza wameanza kujijazia ni Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndio anafadhili, ndio anaongoza hizi mikutano zote za Edwin Sifuna kuendelea kupinga utawala wa William Samoei Ruto na kupinga ODM isifanye coalition na UDA kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Sasa wakizungumza siku ya leo, hawa viongozi kutoka kule Kakamega County wamemuonya Edwin Sifuna ajiandae kwa sababu kuna masaibu fulani ambayo ataenda kukumbana nayo kule ground. Ni kama wamejiandaa kuja kuvuruga mkutano wake kama tu vile ambavyo mkutano wake ulivurugwa kule Kitengela. Hebu jisikizie mwenyewe ujumbe kutoka kwa hawa viongozi kutoka kule Kakamega County wakimuonya Edwin Sifuna pamoja na kina Babu Owino ambao watakuwa wanaingia ground hiyo siku ya tarehe 21. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Nikiwa mjumbe kule Lugari miaka 10, 10 years. Kulikuwa na rais mwingine alikuwa anaitwa Uhuru Kenyatta. Miaka 10 yote nikiwa mjumbe hakanyaga kule Lugari.
Riswa.
Riswa kabisa huyo mtu. Saa hii huyu mtu Ruto amekaa miaka 3 peke yake. Amekanyaga Malava mara ngapi? Mara mingi. Si anawajali? Na Uhuru alikanyaga mara ngapi hapa? Sasa Uhuru anapanga na masurrogates wake, masurrogates kusumbua Mheshimiwa William Ruto aje agenda yake ya development aingilie siasa ya upuzi. Nyinyi mtakubali Uhuru asumbue Ruto kweli? Mtakubali Uhuru asumbue Ruto? Ati Uhuru ana finance mkutano mwingine Kakamega Jumamosi. Mimi naomba watu wa Malava msiende hiyo mkutano ya Kakamega. Hiyo mkutano ni ya Mheshimiwa Uhuru na amepanga kusabotage serikali ya William Samoei Ruto. Wewe Uhuru, kama wewe ni mwanaume enough, Kuja Kakamega Saturday, we'll face you mundu kumundu. Sisi hatujali, wewe ni retired president, we are going to deal with you squarely. Wacha Ruto afanye kazi. Pana jificha mbele ya watoto wadogo, sijui Sifuna, sijui nani, sijui nani. Wewe Uhuru mwenyewe kuja mbele. Kuja kwa hiyo rally. Hujasaidia Waluhya chochote, wachana na William Samoei Ruto asaidie Waluhya kuanzia hapa West Kabras, asonge Malava mzima. Sio hivyo? Mnataka Ruto afanye kazi? Uhuru tumuone, achane na William Ruto. Hebu anasema Uhuru, achana na hiyo maneno yako, achana na hiyo maneno yako. Aende achunge wajukuu nyumbani, sio hivyo? Uhuru, you are a failure, ulishindwa kazi. Wacha Mheshimiwa William Samoei Ruto afanye kazi. Ile maendeleo tumeona hapa Western hatujaiona na president mwingine yote. Na mimi nashangaa, saa ile tulikuwa na Mheshimiwa Jomo Kenyatta hawakusumbuliwa, si ndio hivyo? Tukakuwa na Mheshimiwa Moi, wakaanza kusumbua Moi. Vile Kibaki aliingia wakanyamaza. Uhuru vile aliingia wakanyamaza. Vile Ruto ameingia wameanza kumsumbua. Sisi Waluhya tutasimama na William Samoei Ruto. Na hiyo rally ya Saturday, Uhuru wewe kuja mwenyewe, Ayub Savula nitakuonyesha barabara ya kwenda Gatundu once and for all. Tumekubaliana hapo? Wangapi wako na Ruto, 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 Ruto? Wangapi wako na Ndakwa, Ndakwa, Ndakwa? Sasa hii kura yote ianguke wapi? Kura hii yote ianguke wapi? Hapa nione wa shilaga, shilaga, shilaga.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujisikizia wenyewe, lisemwalo lipo na kama halipo laja. Kulingana na vile ambavyo hao viongozi wanazungumza, ina maana ya kwamba wamejiandaa kwa njia yote ile kuvuruga huu mkutano wa Edwin Sifuna ambao utakuwa unafanyika kule maeneo ya Kakamega. Kwa upande mwingine, nayo Linda Ground ambayo inaongozwa na Oburu Odinga pamoja na Gladys Wanga itakuwa kule maeneo ya Siaya County hiyo hiyo siku ya tarehe 21. ODM ya one term iko Kakamega, alafu ODM ya two term itakuwa kule Siaya. Kwani ni nini ambacho watazamaji wangu kinaendelea? Mbona wasifanye mikutano zao tofauti? Ni nini ambacho wanataka kukilinganisha? Kwa sababu kumbuka hata ule mkutano mwingine ambao ulifanyika hiyo weekend imepita, ilikuwa ni mikutano ambayo ilifanyika siku moja, na tuliweza kujionea ni pande gani ambapo wananchi wanaona kuna ODM ambayo inawasikiza, ODM ambayo inawajali, ni ODM ambayo inaongozwa na Edwin Sifuna. Lakini ile ODM ambayo inaongozwa na Oburu, watazamaji wangu, ndio inaendelea kukumbana na changamoto, inakuwa echo, inafukuzwa, viongozi hawasikizwi, wanafurushwa, hawapewi nafasi ya kutoa hotuba zao. Lakini sasa watazamaji wangu, tutakuwa tunajua bivu na mbichi, kwa sababu walikuwa wanasema kwamba Kitengela ndio walikuwa wamepokelewa vizuri kwa sababu ni eneo ambalo liko na watu wengi, ilikuwa ni siku ya weekendi. Hacha tuone Kakamega kama nao watu wa Western watajitokeza kumpokelea Edwin Sifuna, na ni changamoto gani ambazo atakumbana nazo. Je, atakuja kukua heko, atakuja kukua tear gas, atakuja kuwekewa roadblock kama vile ambavyo alifanyiwa kule Kitengela? Na komea hapo watazamaji, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na huu mkutano mkubwa wa Edwin Sifuna wa Linda Mwananchi ambao utakuwa unafanyika kule Kakamega County. Wewe kama uko hayo maeneo, uko tayari kujitokeza kwenye huo mkutano? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Sina bali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.